Rayvanny anasema naweza kuwa na machungu yangu, sikatai, ila kwa hii mmetenda haki kabisa. Huu ndio wimbo bora wa Singeli mwaka 2023 2024, akaka emoji za moto. Sio kwamba namba, sio vibe la watu, huu wimbo ukipigwa moto. Hongera mdogo wangu Misso Misondo. Hana huu wimbo naona unastahili hata kwenda Grammy Recording Academy, ambapo anadai kwamba Chui Nation naomba kuwatagi hao Grammy. Pia huu wimbo una kitu, niamini mimi, twende kazi, muda wa kugawana umaskini, kitu kizito. BASATA akawatagi Wizara Sanaa Tanzania, ambapo Rayvanny aliweza kushinda tuzo ya wimbo bora wa Singeli ambao wimbo wake aliweza kumshirikisha Misso Misondo, ambao wimbo unajulikana kama Kitu Kizito, ambapo anadai kwamba yeye anaweza kuwa na machungu yake, lakini kwa ule wimbo aliweza kutendewa haki. Ikumbuke kwamba wakati wimbo wa Rayvanny ukichukua tuzo ya wimbo bora wa Singeli wa mwaka 2023 2024, ikumbuke kwamba Rayvanny alijitoa kwenye tuzo hizo baada ya kutokuwepo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume mwaka 2023 2024, ambapo alidai kwamba hajatendewa haki kutokuwepo kwenye hicho kipengele na wale waliowekwa basi hawakustahili na akaweza kujitoa moja kwa moja. Lakini cha kustajabisha ni kwamba wakati wa utoaji usiku wa tuzo huo, Rayvanny aliweza kushinda tuzo ya kama wimbo bora wa Singeli ambao unajulikana kama Kitu Kizito, ambao aliweza kumshirikisha Misso Misondo. Kwa mujibu wa Rayvanny, anadai kwamba huo wimbo umestahili kabisa kuweza kuchukua hiyo tuzo kwa kuwa ni wimbo bora na sio kwamba kwa vibe la watu huo wimbo ukipigwa, na kwamba sio namba zilizopo kwenye mitandao basi, na huo wimbo anaona unastahili hata kwenda Gram, na ataweza kuwatagi Gram ili aweze kueleza kwamba Chui Nation ndivyo ambavyo nafanya, na huku akidai kwamba huo wimbo una kitu, muamini yeye, na akidai kwamba huo wimbo wa Kitu Kizito basi unastahili Gram.